Mchezaji wa Young Africans Feisal Salum Toto jana alifanya mahojiano na kupitia radio ya Clouds FM na alizungumza kuhusiana na sakata lake yeye na Young Africans, kitu ambacho Feisal amesema kwamba hawezi kurejea Young Africans mpaka pale rais wa Young Africans Engineer Hersi atapoamua kuondoka na ndipo yeye atarejea. Ukiachia hilo, Feisal ameamua kumvaa Ally Kamwe direct kusema kwamba haiwezekani arejee katika timu ambayo afisa habari wake anasimama jukwaani na kumfananisha mama yake mzazi na andazi. Hayo ni matusi. Ingekuwa yeye mama yake ametajwa pale angeweza kuvumilia. Ally Kamwe katika harambee ama katika hamasa ya kuelekea katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya USM Alger ambao umechezwa Benjamin Mkapa tarehe 28, Ally Kamwe alifanya hamasa kama kawaida yake akiwa jukwaani Mbagala, alizungumza kusema kwamba washauri wa Feisal na andazi wao kama Young Africans watachagua andazi, manake andazi litakuwa lina thamani kubwa sana kuliko washauri wa Feisal, kitu ambacho Feisal ameweka wazi kusema kwamba mshauri wa kwanza ambaye anasimamia masuala yake ya mpira na ya mikataba ni mama yake mzazi ambaye leo hii amefananishwa na andazi. Inakuwaje sehemu ambayo mama yake mzazi amefananishwa na andazi, yeye aende kufanya kazi, kitu ambacho hakiwezekani. Feisal anahisi kama ama anaona kama Young Africans wamemkosea kumfananisha mama yake na andazi, kitu ambacho yeye kimemuumiza sana. Anasema kwamba alikuwa akichezea Young Africans kwa damu na jasho, kwa kujitoa kwa asilimia 100, huku akiwa apati kikubwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakikisema huko hadharani, lakini yeye alijitoa kucheza, palipofikia panatosha, hahitaji tena kuendelea kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, isipokuwa anahitaji kuondoka na kwenda kutafuta maisha mengine. Amesainishwa mkataba wa miaka 2 kwa miaka 3, amekubali. Amelipwa hela nusu nusu, amekubali. Lakini yeye yuko tayari kuwalipa Yanga hela zao zote ili waweze kuachana naye fresh kutafuta maisha yake sehemu nyingine. Lakini anasema Engineer Hersi ndiyo anaonekana kuwatuma wakina Ally Kamwe kusimama jukwaani kuweza kuzungumza na kusema vitu ambavyo yeye kwake anahisi kama ni kumkosea heshima. Anaona kama akina Ally Kamwe wametumwa kumdhalilisha, kumtukana na kumkejeli mama yake mzazi kuitwa andazi. Lakini Ally Kamwe katika hamasa hiyo pia alisema kwamba Juma Mgunda na andazi, yeye anachagua andazi. Lakini baadaye alimuomba msamaha Juma Ramadhani Mgunda, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Ally Kamwe hakuomba msamaha upande wa Feisal kwamba amewakosea, bali aliendelea kukaa kimya, kitu ambacho wakina Feisal anahisi kama Ally Kamwe ametumwa na Hersi Engineer kumzungumzia vibaya, kitu ambacho yeye kwake hakuona kimekaa sawa. Kwa hiyo tusubiri.